Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze kitu. Je, unajua mabadiliko au sumu ambazo tunapata kwenye vyakula ambavyo vimekaangizwa kwenye mafuta mengi? Je, unajua ni mabadiliko gani hutokea kwenye mafuta na kwenye chakula chenyewe? Ukweli ni kwamba tunapokaanga vyakula kwenye mafuta mengi yanayochemka, hasa mafuta ya mimea, kwa mfano mafuta ya pamba, alizeti, mafuta ya soya, si mawese, hayawezi kuistahimili joto kali. Kwa hivyo tunapoyachoma kwenye joto kali kuanzia nyuzi joto 170, 200 na kuendelea, chochote kitakachowekwa mle ndani itakuwa ni sumu kubwa sana. Inaenda kutengeneza sumu hizo za peroxide na hydroperoxide, inakuwa inatu affect, inatudhuru sisi. Ndio maana pressure yako haiwi normal, kisukari haiwi normal, vidonda vya tumbo, mfumo wa uzazi, kinga ziko sawa. Ni kwa sababu unakula sana vyakula ambavyo vimekaangizwa kwenye mafuta mengi. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanatokea hapa. Kuna watu wanapenda sana vyakula ambavyo vimekaangizwa, umwambii kitu, siji chapati, maandazi, vitumbua, chips, samaki, kuku, na nyama zingine. Tukianzia na mabadiliko yanayotokea kwenye mafuta, kwa mfano unapochukua mafuta ya alizeti unaweka kwenye sufuria inaanza kuchemka, alafu inachemka, alafu unachukua maandazi unaweka, unachukua sijui chips unaweka. Cha kwanza kabisa ni kuharibika au kubadilishwa kwa fatty acid ambazo huunda mafuta by nature. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba unapochemsha mafuta ya mimea kwenye joto kali, ni kwamba unajaribu kuyabadilisha kutoka katika hali ya kimiminika na kupeleka katika hali ya mgando. Yaani inatoka kwenye unsaturated fat inaenda kwenye saturated fatty acid, kitu ambacho yani katika hali ya ugumu, unaona, kitu ambacho kitapelekea vitamin, madini kupungua au kupotea katika mafuta yako. Kwa hiyo unakuta mtu anakaangia mafuta ya alizeti wiki, yani anakaangia leo anarudisha kwenye chupa, kesho tena anakaangia anarudisha, kesho kutwa mafuta yanakuwa meusi pale, hamna kitu aise. Na hapo sasa inatengeneza sumu katika miili yetu na tunaathirika pakubwa. Hebu chukua hatua. Na mabadiliko namba 2 yanayotokea kwenye mafuta ni pamoja na kutengeneza sumu aina ya peroxides pamoja na hydroperoxides. Hizi zinatokana vipi? Baada ya kuchoma mafuta yako kwenye joto kali kuanzia nyuzi joto 200 kuendelea, kitakachotokea kwenye mafuta hizi ni kwamba zile fatty acid zitakuwa zimechomwa sana na zimepoteza mwelekeo. Baada ya kupoteza mwelekeo, inaenda kutengeneza kitu kinachoitwa free radicals. Lugha rahisi tunaweza tukaita sumu ambazo hazina mwelekeo katika mwili wako. Hizi sumu zina affect sana brain, ubongo vibaya mno. Zile neurotransmitters, zile neurons zinakufa vibaya sana kwa kupitia free radicals. Yaani seli zetu zinakufa kwa kupitia free radicals, sumu ambazo hazina mwelekeo katika mwili wa binadamu. Free radicals mwisho wa siku inaweza pia ikapelekea mishipa kusinyaa pamoja na magonjwa kwenye moyo. Mwisho wa siku unaweza ukapata stroke, ganzi na kadhalika. Chukua hatua. Na matokeo ya tatu yanayotokea kwenye mafuta ni pamoja na vyanzo au chanzo cha trans fatty acid, yani kuzihamisha na kuzipeleka kuwa kitu kingine kabisa. Sasa hizi fatty acid zikishachomwa kwenye joto kali, kuanzia nyuzi joto 200 kama tulivyosema, kitakachotokea ni kwamba zinaenda kutengeneza cholesterol, lehemu ambayo ni mbaya sana kwenye mishipa ya moyo, mishipa ya fahamu. Na mabadiliko namba 4 ni pamoja na kukosekana kwa fatty acid zenye nguvu katika mafuta. Hii ni kupitia njia ya hydrolysis kiutaalamu, yani unyaushaji wa triglycerides ambayo kikawaida hutuletea ladha katika mafuta. Kwa hivyo kivyovyote mafuta yale hayatakuwa na ladha tena, kwa sababu umeyachoma leo, umeyachoma jana, umeyachoma juzi, bado unakaangia, yanakuwa meusi ti. Mwisho wa siku sasa kinachowekwa humo ni sumu. Nikuelekeze. Na je, kwenye chakula mabadiliko gani hutokea? Cha kwanza ni pamoja na chakula kupoteza maji kwa kiasi kikubwa. Mfano, unapochukua samaki kuweka kwenye mafuta, maji yanapotea kwenye chakula automatic, na tusipoangalia hata ladha iweze kupotea. Lakini mabadiliko namba 2 ni pamoja na chakula kutengeneza ugumu.
Kuwa katika hali ya saturated, yani chakula kinakuwa kigumu, na hii ni kutokana kwamba imechomwa kwa kiasi kikubwa mpaka unakuta mafuta yanatoka 5% wastani hadi 40% kwenye chakula kile. Kwa hiyo inazidi kuwa kigumu zaidi. Na mfano wa chakula ambayo hubeba mafuta mengi ni pamoja na chipsi. Hufyonza mafuta mengi zaidi pale unapokaanga vile viazi. Lakini mabadiliko namba 3 ni pamoja na chakula kutengeneza ugumu au tando, tunaita crust kwa nje. Mfano unapokula andazi ambayo imekaangwa utakuta ina utando mgumu. Ile ni wanga na protini iliyochomwa. Unapokitafuna inakuwa na ladha fulani, lakini ukweli ni kwamba unakula makapi, hamna virutubisho pale, kwa sababu tayari imeshachomwa na imeunguzwa. Kwa hivyo inaweza kuleta shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na ndio maana wengi hawawezi kupata choo. We tafuna chapati 5 au 2, kula maandazi kwa wingi, kula chipsi sana. Ukipata choo basi unafaa kupewa zawadi. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza mabadiliko ambayo yanatokea pale tunapokaanga vyakula kwenye mafuta mengi au tunapoyachoma. Video inayofuata naenda kuelekeza namna au njia sahihi ambayo wewe utatumia kukaanga vyakula vyako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Bye bye na tukutane katika video nyingine.